Mlango ni ule wa 23 mstari wa 39. Mambo ya Walawi mlango wa 23 mstari ule wa 39 tu. Mambo ya Walawi 23:39. Neno la Mungu linasema, lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7. Siku ya kwanza kutakuwa na kusherehekea kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kusherehekea kabisa. Na hili ndilo neno la Mungu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema mavuno. Ni wakati wa mavuno katika usharika wetu wa Sombetini, na kichwa kinachotuongoza ni mavuno. Wapendwa, nikajiuliza hili neno, tumekuwa tukitoa mavuno, wakati mwingine tunatoa kama desturi au utaratibu, lakini nikakaa chini nikajiuliza, mavuno ni nini? Mavuno ni nini? Mavuno unaweza ukasema ni mchakato au hatua ya kukusanya mazao baada ya kuvuna. Mchakato au hatua ya kukusanya mazao baada ya kuvuna. Lakini pia nikajiuliza, mavuno ni yapi? Mavuno ni yapi? Nikakumbuka kuwa mavuno si yale yanayotoka shambani tu, bali ni zile baraka ambazo Mungu ameziweka katika mikono yetu, ndizo ambazo tunapaswa kumrudishia baada ya kuzipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukumbuke kwamba mavuno tunayoyavuna yanaweza yakainua maisha yetu au yakashusha maisha yetu. Inategemea ni kwa namna gani tumepata mavuno kwa wakati huo. Kwa hiyo unapovuna inaweza ikawa ni ya kukuinua maisha yako au ya kushusha maisha yako. Kuna mtu anaweza akalima, lakini mwaka huo ukawa sio mzuri, hakika akatumia gharama kubwa kuliko kila alichokivuna. Lakini unaweza ukalima mwaka ukawa mzuri, lakini pia unaweza kufanya biashara mwaka ukawa mzuri, unaweza kufanya kazi mwaka ukawa mzuri, ukapokea kwa wingi kuliko vile ulivyotegemea, lakini unaweza kupokea kidogo kuliko vile ulivyotegemea. Kwa hiyo mavuno yanaweza yakawa ya kukuinua au yakakushusha. Hayo yote ni mavuno na ni utaratibu ambao unaweza ukatokea wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mavuno si ya shambani tu, bali ni shukrani kwa kadri au kwa vile ambavyo Mungu ametupa katika mikono yetu. Yako mambo mengi ambayo Mungu anaweka katika mikono yetu, na ziko kazi nyingi ambazo Mungu anatupa na anatufanikisha kwazo. Si watu wote ambao wana mavuno ya shambani, lakini wana mavuno katika sehemu mbalimbali ambazo Mungu anazibariki. Kwa hiyo tunatakiwa tujue nini mavuno na mavuno ni yapi, ili tuweze kumfanyia Mungu sikukuu ya mavuno kwa furaha. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, katika sura hii tuliyoisoma katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi mlango huu wa 23 tuliousoma, mwandishi anaonyesha baadhi ya sikukuu zilizofanywa na wana wa Israeli. Anaonyesha baadhi ya sikukuu ambazo zilifanywa na wana wa Israeli, na ni sikukuu ambazo ziko kibibilia, ambazo hata sisi tunapaswa kuzifanya, kwa sababu neno la Mungu ni jana, leo, hata milele na halibadiliki. Haleluya wapendwa. Mfano mstari wa 3 ukisoma utakutana na sikukuu ya kuadhimisha Sabato. Walifanya sikukuu ya kuadhimisha Sabato. Ukiendelea mstari wa 4 utakutana na sikukuu ya Pasaka ya mikate isiyotiwa chachu. Ukiendelea kusoma Ukiendelea kusoma mstari wa 9 hadi mstari wa 14 utakutana na sikukuu ya mazao ya kwanza. Sikukuu ya mazao ya kwanza inayohusu mavuno ya shairi. Sikukuu hii ambayo ni mavuno ya shairi inajulikana pia kama sikukuu ya majuma, kwa sababu ni sikukuu ya mavuno, ila waliita sikukuu ya mavuno ya kwanza. Haleluya! Kwa hiyo walikuwa na sikukuu tofauti tofauti kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili yao, kwa ajili ya Bwana. Na hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kumfanyia Mungu sikukuu kwa nyakati tofauti tofauti, kwa kadri ambavyo anatubariki katika maisha yetu. Tunaonyeshwa mfano wa kumfanyia Mungu sikukuu kwa namna ambavyo Mungu ametubariki katika maisha yetu. Katika somo hili ambalo tumelisoma, neno la Mungu linazungumza juu ya sikukuu ya mavuno au kwa jina lingine sikukuu ya vibanda. Inaitwa sikukuu ya vibanda au sikukuu ya mavuno, na ilifanyika baada ya makusanyo yote. Unapopata baraka kutoka kwa Mungu, umeshakaa mwezi umeisha, umepata makusanyo yako ya biashara, umepata makusanyo yako ya shambani, umevuna, umepata makusanyo yako ya kazi. Baada ya yale makusanyo, kinachofuata unatakiwa ufanyie Bwana sikukuu ili Mungu aanze tena na wewe kwa ajili ya kuweka tena mbegu au kupalilia tena kazi yako na kuendelea na baraka za Mungu. Leo hii tupo tunajiandaa kumfanyia Bwana sikukuu, na ametupa kukusanya tangu Januari hadi mwezi huu wa 9 na kuelekea mwezi wa 10 ambao tunaenda kufanyia Mungu sikukuu ya mavuno. Wapendwa, tunatakiwa tujiandae kuweka sikukuu ya mavuno sawasawa na agizo la Mungu mwenyewe analotuagiza kutoka kwenye neno lake mwenyewe. Katika somo hili ambalo tumelisoma, mistari hiyo ambao tumeusoma wa 39, anasema hivi: lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku sita, siku saba. Siku ya kwanza mtasherehekea kabisa na siku ya 8 mtasherehekea kabisa. Mungu anahitaji sikukuu ya kusherehekea kabisa. Kwa maneno mengine, kuwepo na shamra shamra, kuwepo na furaha, kuwepo na kutoa pasipo kunung'unika, kutoa pasipo kulazimishwa, kutoa kwa hiari, kutoa kwa furaha, lakini sawasawa na Mungu alivyokubariki. Haleluya. Sawasawa na Mungu alivyokubariki. Kitabu cha Kutoka mlango wa 23, Kutoka 23 ule mstari wa 16 na wa 17, neno la Mungu linasema hivi. Kutoka 23, 16 na 17, neno la Mungu linasema hivi: tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako na kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia mashambani. Hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia mashambani. Mara tatu katika mwaka, watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baada ya kutaabikia, ukatafuta ukapata, basi watu wote wahudhurie mbele za Mungu. Ni kwa nini anataka watu wote wahudhurie mbele za Mungu? Ni ili kuonyesha moyo wa shukrani ambao Mungu amekusaidia katika kutaabika. Ni kutambua ya kwamba hata ile kazi uliyokuwa unafanya si kwa ajili ya nguvu zako, bali ni kwa La fedha. Mungu ndiye anayeweza kuleta kipato katika mikono yetu, tushike kazi tupate pesa. Mungu anaweza, lakini yeye anataka nini? Mungu wetu sio maskini, hataki hela, anataka moyo wa shukrani. Haleluya! Anataka moyo wa shukrani, anataka itikio la moyo, anataka tuone kwamba tumejali, anataka tuonyeshe furaha kwake ya kwamba ametupa kila ambacho tulimuomba atupe na tumekipokea kwa furaha. Ndicho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wapendwa katika Bwana, unapoweza kusherehekea kwa Mungu kuna faida kubwa sana katika kusherehekea na kumtolea Mungu mavuno, tena kwa moyo wa kupenda na kwa furaha. Kuna faida kubwa sana. Kuna faida ambayo wakati mwingine hatuwezi kujua. Soma na mimi Kumbukumbu la Torati mlango wa 16. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 16. Kumbukumbu la Torati 16, 13 hadi 17. Kumbukumbu la Torati 16, 13 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 13 hadi ule wa 17, anasema hivi: fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nao utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, walio ndani ya malango yako. Akaendelea akasema, siku ya saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako. Fanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zako za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia ukishavuna, kula na familia yako na mgeni aliyoko ndani yako pamoja na mjane na Mlawi. Mlawi ni mtumishi, na wengine waliotaja hapo, kula nao furahi. Lakini akaongeza akasema, siku ya saba umfanyie Bwana Mungu wako sikukuu. Utakapomfanyia Mungu Bwana wako sikukuu ya mavuno, anaongeza baraka hapo, anasema atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zako zote za mikono yako. Kwa maneno mengine, kila utakachoshika kitakuwa baraka, malango yako yatakuwa wazi, mafanikio yako yatakuwa wazi, maisha yako yataweshwa, maisha yako yatabadilishwa. Anasema kila maongeo yako atakubarikia, kila utakachoshika atakibariki. Kwa nini? Kwa kuwa umemfanyia sherehe ya mavuno, ya makusanyo aliyokupa, naye hatakuacha, atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakubariki. Anasema kila kazi ya mikono yako ataibariki. Kwa hiyo wakati mwingine tunaenda tunaomba, tunamwambia Mungu tunaomba ubariki kazi ya mikono yetu. Kumbe formula ni kumfanyia Bwana sikukuu. Baada ya kumfanyia sikukuu kwa moyo wa kupenda, Mungu anafanya automatically kwetu, maana yeye anavyo na anatujaza kwa kadri ya wingi wa baraka zake. Na ndio maana anasema nitabariki kazi za mikono yako zote na katika maongeo yako yote nitayabariki. Mfanyie Bwana sikukuu kwa furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa moyo wa kupenda, unapofanya kwa Bwana, yeye anafanya kwako. Unapofanya kwa Bwana, anafanya usivyotarajia wewe kwamba angekufanyia, kwa sababu ndio anachotaka. Mungu hapendi mtu yoyote awe maskini. Mungu ametuumbia utajiri.
Na ndio maana anasema kama roho yako ifanikiwavyo ndivyo na wewe utakavyofanikiwa. Mungu anataka tucheze na nafsi zetu na mioyo yetu, alafu yeye afanikishe maisha yetu bila sisi kuhangaika, kuteseka wala kuumia. Yeye atafanikisha tu, yeye atakuinua tu, yeye atabariki tu, wala hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka baraka za Mungu ni nyingi wapendwa. Baraka za Mungu ni pamoja na afya njema. Baraka za Mungu ni pamoja na amani katika nyumba yako. Kwa Mungu akisema nitakubariki katika maongeo yako yote, atagusa sehemu zote ambazo unahitaji ziwe na baraka za Mungu. Hata acha hata upande mmoja. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukanung'unika, tukasema watoto wameharibika, watoto wamekuwa wakorofi, watoto hawasikii, kuna tabia za ajabu zimetokea. Hata juzi mmesikia mtu amemlawiti mtoto wa miaka 5 mpaka amekufa. Hivyo ni imagine ni wa kwako. Kwa sababu huyo mtu aliyefanyiwa hivyo hakutegemea mtoto wake anafanyiwa hivyo, si ndio? Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji ulinzi wa Mungu mwenyewe, maana pia hatuwezi kutembea na watoto kama pochi. Kuna mahali tunawaacha tu. Kwa hiyo lazima tuhitaji ulinzi wa Mungu, na ulinzi wa Mungu ni baraka za Mungu. Zinatoka wapi? Amekwisha kusema nitakubariki katika maongeo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakubariki katika maongeo yako yote. Anachohitaji ni sisi tufanye vile anavyotaka yeye tu. Mstari wa 16 anasema mara tatu kwa mwaka na wamtolee mara tatu kwa mwaka na wamtolee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma. Sikukuu ya majuma ni sikukuu ya mavuno, na katika sikukuu ya vibanda, sikukuu ya vibanda ni sikukuu ya mavuno. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Anasema tusitokee mbele zake mikono mitupu. Lakini unaweza ukashangaa, ni kweli tunamtolea Mungu sikukuu ya mavuno, lakini kwa sababu tunatoa kijumuiya, kuna mtu anaweza akaja hajatoa hata 100, hajatoa hata mkungu wa ndizi, hajatoa hata kisado cha mahindi, lakini akakaa kwenye jumuiya akashika ua na yeye akaimba. Unaona? Sasa Biblia inasema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, haswa katika siku ya kusherekea na kumfanyia nini? Sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha umeshiriki. Siamini kabisa kwamba kuna mtu yeyote anaweza akasema mimi kwa mwaka huu wote tangu Januari mpaka mwezi wa 10 sina cha kumfanyia Mungu sikukuu, kwa sababu kula unakula, hujai kuacha kula, watoto wako wanakula, hawajai kuacha kula, wanaenda shuleni, hawajai kuacha, wanavaa, haijalishi wanavaa nguo shingapi, haijalishi unakula chakula cha aina gani au cha shingapi, lakini kula unakula. Hata kwa Bwana ni kama alivyokubariki, sio vile ambavyo hajakupa, anataka kila alichokupa, lakini kila mtu ashiriki kwa furaha sawa sawa na Mungu alivyombariki. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka. Anasema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na hilo ni agizo la Mungu mwenyewe. Soma na mimi kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 34. Kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 22 hadi ule wa 24. Kutoka 34 22 hadi 24. Kutoka 34 22 hadi 24. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 22. Anasema, nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuinua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakaye itamani nchi yako Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Anasema twende mbele za Bwana mara tatu kila mwaka tukimfanyia sikukuu. Na anasema atainua na kupanua mipaka yako. Kwa maneno mengine ataongeza baraka yako. Haleluya. Ataongeza baraka zako. Na anasema atafanya hivyo pale ambapo utakwea mbele za Mungu, pale ambapo unakwenda mbele za Mungu ambaye tunahitaji kumfanyia sherehe. Kwa hiyo tunapofanya maadhimisho ya sherehe ya mavuno mbele za Mungu ambayo ni sikukuu ya Mungu, tunatakiwa tukweye kwa furaha, tukijua mwisho wa siku Mungu ataongeza baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataongeza baraka zetu. Mungu pia anatupa tahadhari kwa wasiotoa sadaka hii, anatoa tahadhari. Maana yake kuna shida usipotoa sadaka ya kusherekea mbele za Mungu. Maana yake mioyo yetu haionyeshi itikio. Maana yake anasema, anatupa tahadhari. Soma na mimi kitabu cha Zekaria 14, 14, 17 hadi 19. Zekaria 14, 17 hadi 19. Anatutahadharisha kwamba tusije tukajisahau, tukamwacha Mungu na tuacha kumsherekea Mungu, tukasherekea ya kwetu. Kuna madhara pia. Zekaria 14, 17 hadi 19 anasema hivi. Zekaria mlango ule wa 14 mstari ule wa 17 na ule hadi 19 anasema hivi katika mstari wa 17, tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana Mungu wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Na kama jamaa ya Misri hawakwei wala hawaji, pia haitanyesha kwao. Itakuwa tauni ambayo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea ili kushiriki sikukuu ya vibanda. Yaani anasema yale mataifa ambayo hayatakwea, hayatakwenda mbele za Mungu kushiriki sikukuu ya vibanda, mvua haitanyesha kwao na watapigwa kwa tauni. Kwa hiyo ni tahadhari tunapewa kwamba hii sikukuu ni ya muhimu sana na ni agizo la Mungu. Mstari wa 19 anasema hii ndiyo adhabu ya Misri na adhabu ya mataifa yote wasiokwea ili kushiriki sikukuu ya vibanda. Anasema hii ndiyo adhabu ya Misri na adhabu ya mataifa yote, sio Misri tu, ya mataifa yote wasiokwea ili kushiriki sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo wapendwa wangu, tunapozungumza sikukuu ya Mungu, tunaona kuna upande ina faida, na tusipoifanya pia kuna namna itatupiga na tusijue. Tutabaki kung'ang'ania, kulalamika, kusema mwaka huu ni mbaya, mvua hazijanyesha, hatujapata kipato, vitu vimepanda bei, hatujapata mapato, maduka yanakufa, biashara zinakufa, biashara hakuna. Kumbe tulipopata makusanyo hatukwenda mbele za Mungu kwa furaha tukimfanyia sikukuu ili yeye auishe kazi zetu na kuachilia tena uishi wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tujitahidi vile ambavyo Mungu anatupa, basi na sisi twende mbele zake kwa furaha, kwa moyo wa shukrani tu, sawasawa na alivyotubariki. Tuamini ya kwamba kupitia ule moyo wa shukrani Mungu ataendelea kufungua baraka kupitia shukrani ile, na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Mungu hajawahi kumwacha hata mtu mmoja ambaye ameenda mbele zake kwa unyenyekevu. Wapendwa, tunakumbushwa kuhusu sikukuu ya mavuno. Na mimi niwaombe wapendwa wangu, Anza. Hebu tujiandae, tutamani kumfanyia Mungu sherehe. Tutamani kumfanyia Mungu sherehe ya kweli kabisa. Unajua sadaka sio ya mchungaji. Sadaka sio ya mwinjilisti. Sadaka ni ya Mungu. Thamani ya sadaka inaondoka pale tu unapokusudia kutoa sadaka. Na Mungu anautazama moyo wako, inaenda moja kwa moja mbele ya kiti cha enzi. Inabaki kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu, lakini imekwisha kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapodhamiria kutoa, moyo wako ukawa una manunguniko, moyo wako ukawa una maswali, moyo wako ukawa hauna nia, basi ile sadaka unapokuja kutoa inakuwa haijapokelewa kwa Mungu, unatoa tu kama mchango. Unapodhamiria kutoa kwa moyo, kutoa kwa furaha, ukajiandaa kutoa na moyo wako ukajiachilia kwa Mungu, ile thamani ya sadaka inaondoka, inaenda moja kwa moja mbele ya kiti cha enzi. Unapokuja madhabahuni unakamilisha na unaondoka na baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka tufanye. Mungu anatazama moyo. Anatazama moyo. Muogope sana mtu ambaye anatoa sadaka alafu anaanza kunung'unika. Hicho kitu ni kibaya kwa sababu hujui unayemtumikia. Ukijua unamtumikia hautanung'unika kwa sababu ndiye anayekupa. Hakuna mwanadamu anayekupa kipato hata siku moja. Yaani hata akikuwezesha, hata akachukua leo hela akakupa, akakwambia huu ni mtaji, hii gari nimekupa, hii nyumba nimekupa, hiki nimekupa, sio yeye aliyekupa, bali ni Mungu ameamua kumtumia akupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtu, alafu cha pili ndio umshukuru yule mtu. Sio kama unanielewa. Hatutakiwi kusahau kwamba anayetoa vitu vyote ni Mungu. Haijalishi vimepita njia gani. Anaweza akapitisha kwa mtu lakini ametoa Mungu. Lakini unatakiwa cha kwanza ujue ni Mungu amekupa, umshukuru Mungu. Ukimshukuru Mungu yule mtu anazidi kubarikiwa, kwa sababu unamshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtu. Halafu ndipo ambapo unamshukuru yule mtu. Ukimshukuru yule mtu peke yake ukaacha kumshukuru Mungu, hapokei baraka, maana umempa yeye utukufu ukamnyima Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ashei utukufu na mwanadamu. Kwa hiyo ukimpa mtu utukufu ukamnyima Mungu, unamzuia baraka yule aliyekubariki. Ukitaka aendelee kubarikiwa, cha kwanza unamshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtu. Halafu unamuomba Mungu azidi kumbariki. Halafu unamtamkia baraka yule mtu. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ameshukuriwa anaendelea kuachilia baraka. Ila ukimshukuru mtu ukamsahau Mungu, pale baraka unazifunga, maana yule mtu amepokea utukufu wa Mungu. Haleluya. Maana amepokea utukufu wa Mungu na Mungu ashei utukufu. Kwa hiyo lazima tujue baraka zote zinazokuja kwenye mikono yetu zinatoka kwa Mungu aliye hai. Na Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana. Wako hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Wako hapa kwa ajili ya kuanza wiki hii tena na wewe Bwana. Wako hapa kwa ajili ya kuhitaji ulinzi wako. Wako hapa kwa ajili ya kukutana nawe Bwana. Tazama Mungu, wamekusanyika mahali patakatifu ili Bwana wakapate kuanza tena wiki nyingine wakiwa na wewe. Nami Mungu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya sadaka watakazo kutolea siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja atakayenyosha mkono wake kwa ajili ya kazi zako Bwana. Asante kwa kuwa Mungu hawataondoka hapa kabla hujawabariki. Mkono wako wa baraka uambatane nao. Mkono wako wa ulinzi uambatane nao. Nikikataa roho za magonjwa katika jina la Yesu, roho za mauti za ghafla, tunakataa vifo vya ghafla, tunafunga hizo roho za mauti, tunaachilia ulinzi wako Bwana katikati ya watoto wako Bwana. Ninakataa mateso ya kila namna, ninakataa ila za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, maana hutamwacha hata mmoja. Wale ambao wanadaiwa Mungu utaenda kuwapa njia ya kulipa. Wale ambao wanadai Bwana utaenda kuwasaidia wakalipwe. Wale ambao Mungu ni wagonjwa utaenda Kama tiba e Bwana, maana wewe ni tabibu wa kwanza, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Utawapitisha Bwana kwenye operesheni yako ya Roho Mtakatifu, utaenda kuachilia uponyaji wako Bwana. Tunakataa magonjwa ya kurithi katika jina la Yesu, maroho ya presha, maroho ya sukari, magonjwa ya kurithi ya kensa tunakataa kwa jina la Yesu.